Zaidi ya vituo 500 vya afya humu nchini vinasemekana kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya bila ya kufuata sheria kama inavyotakikana na Wizara ya Afya. Hii ni baada ya wizara hiyo kuorodhesha zaidi ya vituo 800 vya afya ambavyo vilihitajika kufungwa ila vituo 200 tayari vimezingatia sheria hizo. Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Ni barua kutoka kwa Wizara ya Afya iliyotiwa saini tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka huu na kaimu mkurugenzi wa afya Daktari Wekesa Masasabi, iliyoorodhesha vituo vya afya 811 vilivyohitajika kufungwa katika kaunti 36 humu nchini. Kaunti ya Nairobi ikiongoza orodha hiyo na vituo 109, kaunti ya Mombasa ikifuata na vituo 99, Meru na 50, Machakos 49 na Kiambu 45.
We were checking on infrastructure. We were checking on medical personnel. And we were also checking on the services, the quality of services that are being offered. Some facilities, you find the name of the patient, the procedure, diagnosis done, not recorded. And at the end, you find the patient paid.
Hata hivyo, afisa mkuu mtendaji wa KMPDB anasema kuwa kati ya vituo hivyo 811 tayari vituo 245 vimefuata sheria ya kupata leseni za kuendeleza shughuli hiyo. Ila orodha hiyo imechangia pakubwa, kwani kuna wale waliofunga vituo vyao wakati maafisa wa uchunguzi walikuwa wakipiga doria.
You closed it yourself, so why would we let you open? So we put it on the closure, and they didn't think it would go public. So we are telling them that they must give our teams access to their facilities because we are doing supportive inspection. We are not punitive unless people are not qualified. If we find a health worker who is qualified, duly registered, we advise them on how best they can improve on their services.
Kati ya hospitali tulizotembelea hapa jijini Nairobi na zilizokuwa kwenye orodha hiyo, shughuli za kawaida zilikuwa zikiendelea. Mwenyeji wa hapa akitueleza tatizo kuu ilikuwa ni leseni, ila yuko nayo tayari. Katika kaunti ya Kiambu, wengi wakifunga punde tu walipoona wanahabari. Kwa sasa orodha nyingine itakuwa ikitolewa na Wizara ya Afya wiki ijayo, lengo kuu ikiwa ni kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata huduma bora za afya. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.